Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Sifa 10 za wanaume wenye mahaba. Wanaume wenye mahaba huamini na kuthamini ubora wa wake zao na ukarimu, haiba yao na kuitunza heshima yao na furaha zao. Na kipimo cha ubora wa wake zao hupima kwa amri za Mola wao. Waume hawa mapambo ya masikio yao ni sauti za mahaba za wake zao, na hata wawe mbali nao, kila mara simu hazikati kwa wake zao. Na si kwamba wanawapeleleza, hapana, bali ni mioyo yao imeshindwa kutulia pasi na sauti za wake zao. Wanathamini mno nafasi, uzuri, usafi, unadhifu na mapambo ya wake zao juu yao. Na waume hao watakapokurudia au kurudi, hutoa taarifa za kurudi kwao kwa wake zao, ili kuwapa muda wa nafasi ya kujipamba kwa ajili yao. Na hao hujua kuwa shetani ni adui yao na adui wa furaha na mahaba yao katika ndoa zao. Basi kabla ya kuingia ndani kwao hutanguliza kumlaani shetani katika ndimi zao, kisha ndio hufuatisha na kumtaja Mola wao kwa bismillah. Nao waume hao wawaonapo wake zao milangoni mwao, shauku na hamu za wake zao huzidi mno, na macho yao huwatazama na huluma za ndimi zao hunena na kutoa salamu kwa upole uliojawa na mahaba, assalamu alaikum. Kisha huwakumbatia na kuwabusu wake zao kama ni zawadi ya mahaba na pongezi za kujipamba kwao kwa ajili yao. Na ukiwatazama mifukoni mwao, mara nyingi hawakosi vijizawadi kwa ajili ya wake zao na kuonyesha heshima na umuhimu wa uwepo wao kwa wake zao. Kuanzia hapo huwa bize kupokea maandalizi ya wake zao na kuweka akili na mawazo yao juu ya kile wapewacho na wake zao, wala hawajishughulishi na chochote zaidi ya nje ya vile wapewavyo au kuandaliwa na wake zao. Huwa wakarimu kwao na wasikivu juu yao, na hupunguza maneno midomoni mwao na huwatawakisha vitendo katika furaha yao, sababu wanajua mahaba humea mno kwa vitendo kuliko maneno ya mdomoni. Na usiulize kuhusu maneno yasiyotoka mdomoni, hiyo ni siri ya kambi ya taaluma ya ndoa. Katika usiku wao husimama na wake zao kwa ajili ya kuiombea ndoa yao na ulinzi wa mahaba yao na kuzidi furaha zao baina yao. Mlio ndoani mbadilike, dumisheni ndoa zenu. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili upate darasa kila tunapohitaji kubadilishana mawazo na kujifunza kutoka kwa wenzetu waliotangulia.